Fanya leo ushinde kwa umenikasirikia hivyo.
Mimi nimekuwa nikikusoma, sijui unatakaje. Ama nikuachie hiyo nyumba.
Sasa juu andi ukichapwa siku moja ushaanza kuteta.
Nitakuachia hiyo nyumba, jibambe.
Hmm? Unaniachia nyumba, mimi nani mwanaume kwa hiyo nyumba?
Sinaona kama ni wewe.
Hmm?
Naona kama ni wewe.
Sasa we kitu kidogo inafanya ukasirike hivyo. Kwani ukichapwa siku moja ndio inafanya ushinde kwa umekasirika siku mzima?
Naona kama wewe ndio wenye hiyo nyumba.
Hmm? Wewe ushaisikia mwanaume mgani anapotea nyumba yake?
Hiyo nyumba ni kama ni yako.
Sasa utashinda kwa umekasirika hivyo leo hutaongea na watu.
Ni nini utakuwa unanipigia mimi?
Sasa kwani makosa kidogo ukifanya kwani utaambiwa nini na usikiangi?
Kwanza leo nakuripoti kwa afande Njege. Afande.
Eh.
Ni aje?
Niache boy. Uko salama?
Tutusikize kidogo.
Ah, na unajua venye ulikutanga huko kwa police station ulitoa vitisho zingine bana. Habari madam. Uko poa?
Afande, si tusikize kidogo tafadhali.
Unataka nini inaendelea? We ni ndauo. We ni ndauo. Nini inaendelea?
Sijaribu kusema.
Eh?
Naona huyu wife wangu.
Eh.
Sisi naona ni kama ameanza kunizoea na mimi nitamwachia hiyo nyumba.
Ah. Wewe ile siku bana ulitutisha kwa serikali mzima. Unatandikwa aje na huyu 1GB? Eh, unatandikwa. Okay, unatandikanga huyu madam.
Huyu unajua anakuanga kichwa ngumu asikiangi. Hata vile unamuona hapa kuwa amenyamaza
Yaani uko serious unatandikangwa?
Sasa ni mimi nilikuwa tunakulea alafu unakuwa
Basi kuwa ukikuja huko kwa serikali unatutishia tishia, lakini
Wote wacha tuachie hapo basi, wacha tuachie hapo.
uko serious unatandikangwa? Unatandikanga huyu?
sana.
Unatandikangwa bro?
Si uongee.
Unatandikangwa bro?
Afande, kama huwezi nisaidia si uende basi.
Ah, najua nilikuwa naulizia. Madam, tandika mtu usiogope, tandika kabisa.
Sawa, unamchapa.
Funja funja.
Hata wewe utatandikwa huko kwako.
Funja shingo.
Hata wewe utatandikwa huko kwako. Utatandikwa huko kwako hata wewe.